Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana ndugu zangu ambao mnaendelea kunifuatilia hapa katika chaneli hii ambapo tunajifunza mambo mbalimbali na mambo ya msingi. Na topic tunayoenda kuiangalia leo ni inayosema kuwa Yesu Kristo alikuwa ni tajiri wa kutupwa. Kwa lugha ya leo tunaweza kusema alikuwa ni tajiri ambaye alikuwa na mali nyingi. Nikiongea hivi tayari mwingine ishaanza kutengeneza ukakasi kwenye akili yake kwa sababu ya mafundisho ambayo umekuwa ukifundishwa. Lakini mafundisho ya kusema kuwa Yesu Kristo alikuwa ni masikini, hayo naweza kusema kabisa ni mafundisho kutoka kuzimu. Naomba mtanisamehe kwa hilo, mtasema kuwa huyu mtumishi vipi leo amekuwa hash. Lakini naomba niseme tu ni mafundisho kutoka kuzimu, kwa sababu mafundisho haya yamekusudiwa kukufanya wewe uishi chini ya kiwango ambacho Mungu amekipanga uweze kuishi wewe kama mwana wa Mungu. Kwa mafundisho ya kusema kuwa Yesu Kristo alikuwa ni masikini wa kutupwa, si kweli hata kidogo. Yesu Kristo hakuwa masikini, ila alikuwa ni tajiri. Kwa sababu demo ya kwanza inaanza kwenye kuzaliwa. Kwenye kuzaliwa wewe unaletewaga nini? Yaani wewe ulipozaliwa uliletewa kitu gani na marafiki wa wazazi wako? Uliletewa pampasi, kama wakati huo zilikuwepo. Kwa sasa hivi watoto wanaletewaga pampasi. Kuna kitu siku hizi wanaita baby shower, unanunuliwa vinguo nguo. Sasa kwa sababu kuna ultrasound siku hizi, basi mtu ataenda kwenye ultrasound, watapima sasa huyu mtoto ni mtoto wa kike tumboni au mtoto wa kiume. Kwa utaona unaletewa nguo. Lakini demo ya kwanza kwa huyu mwanaume ambaye ni Yesu, ya kwanza watu wanaleta dhahabu. Ukumbuke dhahabu ni alama ya utajiri, kwa sababu mtoto aliyezaliwa sio mtoto wa kawaida. Naomba muweze kulielewa hilo. Biblia inasema nyota ilionekana mashariki, mamajusi waliiona nyota ya kifalme. Na ukumbuke hawa mamajusi hawakuwa ni watu ambao wameokoka. Mamajusi walikuwa ni wasoma nyota. Wasoma nyota ambao walikuwa wakizisoma nyota wanajua kabisa hii ni nyota ya nani, hii ni nyota ya kifalme. Kwa wale mamajusi wameona aliyezaliwa ni mfalme. Ndio maana unaona hawakusita kwenda moja kwa moja kwenye jumba la nani, jumba la kifalme la Herode, kwenda kuuliza, jamani, mfalme hapa aliyezaliwa yuko wapi? Na hawa mamajusi sio kuwa walienda wakijua kuwa Yesu ni mfalme yani kwa maana tunavyoelewa sisi wa Kristo. Naomba uelewe hilo. Walijua kabisa ni mfalme wa taifa la Israeli amezaliwa, ambaye sasa huyu atakuwa lazima amezaliwa kwenye jumba la kifalme. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza watu wasema kuwa Yesu Kristo alikuwa ni masikini. Sio kweli, ni mafundisho ya kuzimu hayo. Naomba nikuambie, na kuanzia leo achana na hayo mafundisho yanayosema Yesu alikuwa ni masikini. Na kuna mstari mmoja watu wasimamia kuwa alifanyika masikini ili sisi tuwe matajiri. Hebu naomba tuupitie huo mstari. Naomba tupitie huo mstari alafu tuweze kujua unamaanisha kitu gani. Kwa sababu huu mstari unapatikana kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari ni wa 9. Inasema hivi: maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu. Angalia kwanza hiyo kauli, alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri. Angalia Biblia inachokiongea hapa. Anasema ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Sasa umasikini unaoongelewa hapa ni wa namna gani? Naomba nitafafanusha vizuri, alafu nikuambie sasa utajiri wa Yesu ulikuwa namna gani. Uachane na mafundisho ya kuzimu, mafundisho ya kipepo ya watu wanayoyafundisha kuwa eti Yesu alikuwa masikini, kwa na sisi tukiwa masikini ni sawa kwa sababu Yesu alikuwa masikini. Sio kweli. Na elewa siku zote kuwa umasikini ni mamlaka chini ya shetani. Naomba uweze kuelewa hilo. Umasikini uko kwenye utawala wa shetani. Na shetani anataka kufanya masikini ili aweze kukucontrol.
Kwa sababu watu masikini ni rahisi mno kuwa controlled na shetani, kwa sababu ni watu wanung'unikao, kwa sababu ni watu wana mambo mengi. Natakwambia vitu hapa wewe mwenyewe utavishangaa. Naomba usiende mbali hapa maana ni mafundisho tumekuwa tukifundishwa siku zote kuwa Yesu Kristo alikuwa masikini sana. Sio kweli. Yesu tunayemwabudu sisi hakuwa masikini. Tatizo watu wamekalili Yesu wanayemuongelea. Mnakaonaga ka Yesu fulani hivi kamechorwa kwenye picha, kameinamisha kichwa hivi pembeni, alafu kameshika kikondoo hivi. Yaani ni ka Yesu ambako ni kadhaifu, ambako hata ukikapiga kibao hivi kanaanguka chini. Sio Yesu tunayemwabudu ndugu zanguni. Yesu tunayemwabudu, Biblia inasema alikuwa na nguvu kweli, kwa sababu kumbuke kipindi kile kabla hajaanza huduma alikuwa ni fundi seremala, na mafundi seremala wa kipindi kile walikuwa wanaenda wenyewe huko polini kwenda kukata ile miti, alafu angekuja amebeba gogo lile kwa ajili ya kuja kuchanachana zile mbao ili atengeneze vitu. Kwa alikuwa ni mtu ambaye unaona ni jitu limeenda hewani, ni jitu lenye nguvu. Lakini mtu dhaifu pia asingeweza kwenda kwenye hekalu akakuta kule kuna wafanyabiashara, na wafanyabiashara wengine ni wakubwa, wana mabodyguard. Ukumbuke matajiri waga wanakuwaga na mabodyguard, lakini Biblia inasema Yesu aliwatandika vibaya mno. Sasa ukumbuke hiyo ni mtu alikuwa yuko fiti, sio hako ambako kamechorwa kwenye picha kameinamisha kishingo hivi alafu kameshika kakondoo ete kadhaifu dhaifu. Sio kweli. Yaani naomba hilo uweze kulielewa kuanzia leo, Yesu hakuwa dhaifu. Sasa umasikini unaongelewa hapa, naomba nikuambie tafsiri yake ili uweze kuielewa, alafu utaweza kujua. Kwenye kitabu cha Mithali kuna mstari unasema hivi: mpe masikini kileo asahau shida zake. Ilikuwa na maana gani? Ilikuwa na maana hivi. Sasa hivi kwenye hizi tawala tulizoko tumehamia kwenye mfumo wa utawala wa kidemokrasia, lakini zamani zile ilikuwa ni utawala wa kifalme, maana yake kingship. Na huo utawala wa kifalme ilikuwa mtu ambaye walikuwa wanasema to commit treason, maana yake makosa ya uhalifu. Mtu ambaye ametenda kosa la uhalifu. Kosa la uhalifu linaweza likawa, kwa mfano, mtu alikuwa anafanya mipango ya kutaka kumpindua mfalme, maana yake huo ni uhalifu, ndio unaongelewa kuwa huo ni uhalifu. Kwa hiyo ilikuwa hivyo kwa nyakati zile za nini, za Biblia. Sasa huyu mtu ambaye ametenda lile kosa, adhabu yake ilikuwa ni kuuawa. Walikuwa kuna nini, maana adhabu zimekuwa zikiwa tofauti tofauti mpaka zikaja hizi adhabu za misalaba, kwa sababu hata msalaba wa Yesu ukumbuke, sio tu ndio umetukomboa, hapana. Ili nitakuja kulieleza wakati mwingine. Msalaba wa Yesu haukutukomboa, aliyetukomboa ni Yesu Kristo. Maana yake angekuwepo leo angeweza kutesewa hata kwenye kiti cha umeme, sio msalabani, kwa sababu misalaba ilikuwa ni adhabu ambayo ilikuwa inatolewa kwa nyakati zile. Kwa hiyo ilikuwa yani Yesu Kristo alikuwa anachukuliwa kama mhalifu, ukumbuke, ndio maana akapelekwa pale msalabani. Okay, sasa pointi yangu iko hivi. Kwa hiyo kule anaposema mpe masikini kileo shida zake, kwenye ule ufalme zamani walivyokuwa wanafanya, mtu wa namna hii alikuwa adhabu yake ni kuuawa, aidha ni kwa msalaba au angeweza kukatwa panga, kichwa chake kingeweza kufyekwa, kichwa chake kingeweza kukatwa hivyo, kwa sababu ndio zilikuwa adhabu zao. Sasa yule mtu ambaye yuko kwenye mateso hayo akisubiri kuuawa, yule mtu ndo alikuwa anaitwa ni masikini, kwa sababu kwa wakati huo hana tumaini. Kwa wakati huo adhabu imeshatolewa, shasomewa hukumu, manake huyu mtu anatakiwa kufanyaje? Anatakiwa kunyongwa au anatakiwa kuuawa, kwa hana tumaini. Walichokuwa wanakifanya sasa, walikuwa wanachukua pombe na kumpa ili anywe, angalau ubongo wake ukichanganya, asahau shida alionayo, asahau kuwa kuna tatizo linamkabili hapa la nini, la kwenda kunyongwa. Na ndio maana unakumbuka wakati Yesu Kristo yuko msalabani, utakumbuka vizuri zaidi Biblia inasema walimletea siki na sifongo, kwa sababu zile zilikuwa na kileo ndani ili aweze kunywa. Lakini Yesu Kristo alisema hapana, anatakiwa ni abebe maumivu haya kwa ajili ya wanadamu, sihitaji mimi kusaidiwa na nini. Kwa manake mtu ambaye alikuwa yuko katika hali hiyo ya kutaka Kuuawa au ya kutaka kufa, huyu ndio alikuwa anaitwa ni masikini. Kwa tafsiri hapa Biblia anaposema kuwa mmejua nyinyi wenyewe jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri. Umeona hapa zitakuwa ni kauli mbili ambazo zinataka kupingana, lakini hazipingani, ni zinapingana kwa sababu hatujui, lakini tukijua hazipingani. Anaposema jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, maana yake amekubali kuja kuutoa uhai wake, kwa mfano ule niliyokuambia kule kwenye nini, kwenye kitabu cha Mithali, kwa sababu amekubali kuutoa nini, kuutoa uhai wake. Alafu anasema ingawa alikuwa tajiri, maana yake ni tajiri wa mali. Tuende hapo sasa. Naomba nisome hapa kitabu cha Wafilipi, kitakuwa Wafilipi sura ya pili mstari kuanzia wa, naomba nisome kuanzia mstari wa 5, Wafilipi 2 kuanzia mstari wa 5. Hapa tutaona tafsiri nzuri hapa inavyotuambia. Wafilipi 2:5 anasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu. Naomba hapa sasa ndio tuanze kupata ile tafsiri ya umasikini unaoongelewa. Ulikuwa sio umasikini wa fedha, no, ulikuwa ni umasikini wa aina hii, kama ile niliyokupa ya tafsiri ya kitabu cha nini cha Mithali kule anaposema mpe kileo masikini asahau shida zake, kwa sababu ilikuwa ni wakati huo lazima mtu ambaye anaenda kuuawa au amepangiwa adhabu ya kufa, huyu alikuwa anachukuliwa kama masikini. Sasa anasema bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Sasa mauti ya msalaba, kumbuka, rudi nyuma kwa kile nilichokuambia, maana yake ilikuwa watu ambao mtu ambaye ana adhabu alikuwa anauawa au alikuwa anasubiri adhabu ya kifo kwa kupitia msalaba. Ndio mauti ya msalaba inayoongelewa. Kwa maana yake kwa kipindi hicho Yesu Kristo yeye angechukuliwa kama ni masikini masikini ambaye hana tumaini baada ya kuwa hukumu imetolewa. Hata kama ni tajiri wa mali, lakini baada ya kuwa hukumu imetolewa kuwa anatakiwa auawe, manake huyu alikuwa ni masikini ambaye sasa hapa amefika mahali hana tumaini, na alipokuwa pale msalabani, ndio maana unaona unamletea siki na sifongo ili aweze kunywa, asahau angalau yale maumivu, iweze kuondoa yale maumivu. Ndugu zanguni, watu wanaojua, si mnajuaga hata mtu akiwa ameumia unakuta watu wanachukua hizi pombe kali hizi wanamwagia, labda kama ni kidonda wanasema sio kinapunguza maumivu. Mimi nimewahi kuona hivyo, wanasema kinapunguza maumivu sina vitu gani, lakini pia na kuondoa bakteria pale na nini. Kwa hiyo ndicho kilichokuwa kinafanyika kwa Yesu. Kwa hii umasikini unaongelewa ni umasikini wa namna hii, yaani mtu ambaye ni sawa na Mungu, kwa sababu kumbuke Yesu ni Mungu, mtu ambaye ni Mungu, ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye yuko sawa na Mungu, leo anakubali ashuke awe kama wanadamu, achukue namna ya utumwa, achukue awe ni masikini ili aweze kutupata sisi. Ndiyo maana ya huo umasikini unaongelewa. Anasema alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo umasikini uliokuwa unaongelewa wa Yesu Kristo sio umasikini wa kukosa fedha. Hayo atakuwa nimesema ni mafundisho potofu, ambayo mafundisho haya hatupaswi sisi kama wana wa Mungu kwanza kuya entertain hayo mafundisho. Hatupaswi kwanza kuya entertain hayo mafundisho ya namna hiyo. Tuanze kuangalia ni masikini gani anakuwa na mweka hazina. Uanze kuangalia na mweka hazina huyu ambaye ndiye Ni mweka hazina wa huduma ya Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo ndio yeye aliyeko hapo. Ukumbuke mweka hazina huyu mpaka alinunuaga real estate, kwa leo tunaweza kusema hivi, kwa sababu ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume wakati wanatafuta mtu wa kuweza kureplace nafasi ya Yuda ambayo aliikosa, Mtume Paulo anasema tumtafute mtu atakayeweza kufidia hii nafasi ya, maana Bwana alituchagua tukiwa mitume 12. Kwa hiyo tutafute mtu ambaye atakayeweza kukaa kwenye hii nafasi kwa sababu ya utume ambao Yuda aliukosa kwa fedha ya aibu, ambaye alienda kununua konde la Adulamu. Manake kwa leo alinunua real estate. Huyu ni mweka hazina. Sasa kama huyu ni mweka hazina, bosi mwenyewe atakuwa na pesa kiasi gani? Kama mweka hazina ameiba mpaka yani, alafu pesa anaiba, mkumbuke mpaka wakati huo hawashtuki wengine, kwa sababu kulikuwa na wakaguzi pia wa mahesabu, lakini hawashtuki, manake fedha iko ya kutosha. Kwa hiyo kusema kuwa Yesu Kristo alikuwa ni masikini, hapo na kuna kosea. Lakini masikini gani anayeweza kulisha watu 5,000? Maana kuna matukio mawili Marko anatuambia kwenye Injili ya Marko, inatuambia kuwa Yesu Kristo aliweza kulisha watu 4,000 na tukio lingine aliweza kulisha watu 5,000. Hakuna masikini. Kama mnafikiria ni uongo, nendeni mkatafute masikini mtaani ambaye anaweza kulisha hata watu 10 tu. Tusiende mbali, watu 10 tu. Masikini gani ana uwezo wa kuwalisha watu 10 na wakashiba? Ni masikini gani? Kwa hiyo unagundua haya ni mafundisho ya mimi naweza kusema ni mafundisho ya kuzimu. Naweza kusema ni mafundisho ya kishetani ambayo shetani anataka atufundishe tuweze kuelewa kuhusiana na umasikini ili tuweze kuentertain umasikini. Umasikini ni mamlaka ya shetani hiyo, sio ya Mungu. Hata Yesu Kristo mwenyewe hakuwa masikini, ni uongo mtupu watu wanaotuambia kuwa Yesu mwenyewe alikuwa ni masikini, sio kweli. Ndugu zangu, naomba leo kuanzia hapa, badili akili yako, nenda kafanye kazi, nenda ukafanikiwe, nenda ukawe ni mtu ambaye ni tajiri, kwa sababu ya Yesu tunayemfuata hakuwa masikini. Hapana, alikuwa ni mtu tajiri. Naomba niwaambie hivyo. Sasa twende kwenye historia kidogo. Mwaka 1883 ndani ya taifa la Kongo. Kumbuke Kongo ni tajiri kwa madini ya kila aina. Kongo hapa kuna madini ya uranium. Kumbuke hata lile bomu lililopiga Hiroshima na Nagasaki ilikuwa bomu la nyuklia, lilikuwa linatumia madini ya uranium ambayo yaliibwa hapa Kongo. Lakini Kongo ni tajiri pia kwa madini ya dhahabu, zinki, bauxite, lidi, madini ya cobalt, coltan, madini ya, yani madini unayoweza kuongea ya aina zozote zile, na ni wana aina tofauti tofauti, graphite, wana madini kama aina za madini kama 1100. Sasa kumbuka huu ni mwaka 1883. Ukija kwenye mwaka 1884 mpaka 85, watu wazuri wa historia wanakumbuka kuwa kulikuwa na Berlin Conference iliyofanyika pale Ujerumani chini ya Kansela Edward Otto von Bismarck, ambaye aliamua kuigawa nini? Waliamua kuigawa Afrika wagawane. Na matokeo ya ile conference, hii Kongo akaishia kupewa bwana mmoja alikuwa anaitwa King Leopold wa pili, kutokea Ubelgiji. Alikuwa ni Mbelgiji huyu. Sasa huu ni mwaka 1885 ndio alianza kuitawala rasmi na Kongo akaifanya kuwa ni mradi wake, maana yake mradi wake binafsi. Kongo, hii nchi ya Kongo ukawa ni mradi wa King Leopold wa pili, mtawala wa Ubelgiji huyu. Lakini mwaka 1000 kabla hiyo Berlin Conference, mwaka wa 1883 tunakumbuka kulikuwa na wamishonari katika taifa la Kongo, na hawa wamishonari walikuwa wametokea Ubelgiji wa Protestant, walikuwa wako hapo katika taifa la Kongo. Na kuna bwana mmoja huo mwaka alipata barua, na huyu bwana alizaliwa mwaka 1815, alikuwa anaitwa Moikani Baikoko. Huyu alikuwa ni Mkongomani, alikuwa anafanya mission sasa, alikuwa anafanya kazi hapo mission, kwenye hiyo mission yao wa Protestant. Sasa siku moja missionary mmoja amesahau Biblia, kwa hiyo Moikani Baikoko akaichukua ile Biblia ili ampelekee, ndani akakuta kuna barua, na barua hiyo ndani imeandikwa hivi, na imetumwa na King Leopold wa pili kutokea Ubelgiji.
Na ndani ya hiyo barua imeandikwa hivi kuwa wafundisheni wa Afrika maandiko haya, lile heri walio masikini wa roho kwa sababu ufalme wa mbingu ni wao, na lingine ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Akasema wasisitizeni pia lile andiko linalosema kuwa Lazaro alikuwa ni masikini lakini alienda mbinguni, alafu kuna yule tajiri yeye alienda motoni. Wafundisheni, hakikisheni kuwa yamewaingia kichwani, waache kuangalia hizo mali walizonazo, alafu hawa wa Afrika wawe yani muwajenge programu akili zao kiasi kwamba waache kuangalia hizo mali, ila waanze kuangalia nini? Kuangalia mbingu, ambayo mbingu hiyo basi wao muambie tu mbinguni ndo kuna marumaru, si kuna dhahabu safi tutakanyaga mbinguni, kuko hivi na hivi. Alafu hiyo akili ikiwa programmed kwenye akili zao, wakiacha kuangalia hizo mali, sasa mchukue hizo mali kwa maslahi ya Ubelgiji, ili sisi tuje tuijenge nini? Tuje tuijenge Ubelgiji. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1883. Huyu bwana alipoona ule waraka, alipoona ule ujumbe, alisikitika kweli na akaanza kulia. Kwa nini? Kwa sababu wakoloni walitumia Biblia vibaya. Na ndio maana unakuta sasa ndio mapokeo hayo sasa ambayo tumeyapokea kutoka kwa wale wakoloni. Na ukumbuke pia dini waliitumia vibaya Afrika, na Biblia pia ilitumika vibaya. Biblia sio mbaya, lakini Biblia ilitumika kama silaha ya kulainisha akili na mioyo ya Waafrika waliokuwa ni wagumu, ambao walikuwa hawakubaliani na ushetani wa ukoloni. Kwa sababu wakoloni wamekuja Afrika wanataka kuanza kuchukua mali, wamekuja Afrika wanataka kuanza kuchukua nini, alafu wanatuambia kuwa nyinyi bwana, nyinyi angalieni mbinguni. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa ni wagumu, hawataki hiyo. Kwa hiyo ikabidi sasa, maana mnakumbuka wakati wa ukoloni walikuja kwanza wapelelezi, explorers wale walikuja, walipopeleleza bara la Afrika na kila kitu, wakarudisha ripoti kwao. Walipoirudisha kwao wale wakasema okay, wakawaleta wafanyabiashara. Kundi la pili likawa ni wafanyabiashara. Wafanyabiashara wamekuja wamefanya biashara zao, wakawa wanakutana na upinzani. Walipokutana na upinzani ikabidi warudi. Waliporudi kule wakaenda sasa wakaleta kundi la tatu la wamishonari. Afrika ndio ilipoanza kuangukia hapa. Kwa leo ukiona mtu ambaye ameokoka anatetea umasikini kuwa Biblia inasema heri walio masikini wa roho, na maana hilo andiko sio hiyo. Amesema masikini wa roho, sio masikini wa fedha. Si iko wazi jamani? Amesema heri walio masikini wa roho. Sasa inakuwaje masikini wa roho unakuja kuwa masikini wa fedha? Unakuwa masikini wa vitu, unakuwa masikini wa rasilimali. Kwa sababu masikini wa roho kwa maana gani? Kwa maana kuwa mtu ambaye ni masikini ni muhitaji siku zote. Kwa tunamuhitaji Mungu daily. Tunamuhitaji Roho wa Mungu kila siku. Tunamuhitaji Yesu Kristo kila siku. Ndio uhitaji ule ndio unachukuliwa sasa kama ndio umasikini. Ndio maana akasema heri walio nini? Heri walio masikini wa roho, sio walio masikini wa fedha. Kama ingekuwa heri walio masikini wa fedha, ingeongea tu Biblia, ingeongea wazi kabisa. Lakini matokeo yake ndiyo hayo, watu leo hii wanatetea, lakini bila kujua kuwa ni mapokeo tuliyoyapokea, kwa sababu wakoloni walijua Afrika ni tajiri, walijua Afrika ina rasilimali. Kwa tufanye nini? Wacha sasa kupitia hii Biblia, na walijua Waafrika wanampenda Mungu sana. Ndio maana unaona hata King Leopold wa pili aliwaambia, tunajua Waafrika wanampenda Mungu, ndio maana wanajua kuzini ni dhambi. Tunajua Waafrika wanampenda Mungu, ndio maana wanajua kuiba ni dhambi. Waafrika wanampenda Mungu, lakini sasa hebu waongezeeni kupitia huyo kumpenda Mungu kwao, wafanyeni yani waache kuangalia rasilimali walizonazo, waangalie mbingu. Ndio matokeo yake tukawa tumeanzia hapo, tatizo likawa limeanzia hapo. Kwa ndugu zanguni, tunapoongea kuwa leo hii mtu anayesema kuwa anayeongea kuwa umasikini bora uwe masikini kama Lazaro kuliko kuwa tajiri uende motoni, huyu mtu muangalie mara mbili. Na ndio hii imetuprogram kwenye akili tukajua eti utajiri ni mbaya, ukiwa tajiri unaenda motoni. That is not true. Kama ukiwa tajiri unaenda motoni, wakina Suleiman tutawakuta motoni, wakina Mzee Ibrahim tutawakuta motoni, wakina Daudi tutawakuta motoni, Isaka tutamkuta motoni, Yakobo tutamkuta motoni, Yusufu tutamkuta yuko Jehanam. Kama utajiri ni mbaya, plus na Yesu mwenyewe Kristo na yeye tutamkuta Jehanam. Kama utajiri ni mbaya, sio kweli. Isipokuwa kumbuka Mtume Paulo anaposema na Anamwambia Timotheo, waagize walio matajiri wa dunia hii wasijivunie utajiri wao usio yakini, lakini wawe matajiri katika kutenda mema wakishirikiana na wengine. Utajiri sio mbaya. Okay, kuna andiko lingine watu wengine wanasema, unajua Biblia inasema shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda pesa. Lakini andiko mbona liko wazi tu hilo ndugu zanguni. Limesema shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda pesa. Halijasema shina moja la mabaya ya kila namna ni pesa. Limesema ni kupenda pesa. Ndio maana Yesu Kristo alisema hauwezi ukawatumikia mabwana wawili, ukamtumikia Mungu. Mimi nikajua itakayofuata ni shetani, akasema na mali, kwa sababu kuna watu wengine wanaabudu mali. Ndio maana yake, ndio hicho alichokuwa anakiongea Yesu Kristo. Kuna watu huwa wanaabudu mali walizonazo. Yaani kuna mtu mwingine umwelezi, yani yuko tayari kuua mtu kwa ajili ya mali. Ndio maana kwa hiyo mafundisho ya kusema Yesu Kristo alikuwa ni masikini ni ya kuzimu, yanatoka kuzimu. Yaani nataka uwe masikini ili shetani awe rahisi kukucontrol. Ni ngumu mno kumcontrol mtu tajiri, lakini masikini unaweza ukamwendesha vyovyote unavyotaka. Angalia ule ukoloni, nikupe mfano mmoja nikiwa namalizia. Angalia ule ukoloni namna ulivyofanya nchi za Kiafrika zikawa na umasikini. Alafu wao wale wakoloni mataifa yao mpaka leo ni matajiri, wale ambao ni maadui waliokujaga huko Afrika. Kwa wameifanya Afrika kuwa ni masikini, na kwa sababu wameifanya Afrika kuwa ni masikini, they can control our leaders. Wanaweza kucontrol na wanaweza wakaongea chochote, wakawaambia hiki hatutaki, hiki msikifanye, hiki fanyeni. Leo hii tunapangiwa mpaka uhuru wa kuishi leo hii kwa sababu ya umasikini unaoisumbua au unaolisumbua bara la Afrika. Wanaweza wakakuambia ushoga na usagaji ni haki za binadamu, lakini kwetu tunaona mbona sio maadili yetu haya? Mbona hata katika dini zote tunakatazwa kuwa tusiwe na hizo tabia za namna hiyo, lakini unaambiwa kuwa hapana, nyinyi msipofanya hivi hatuwapi fedha. Ni rahisi sana kumcontrol masikini. Ndio maana Biblia inasema tajiri humtawala masikini, naye akopaye ni mtumwa wa wakopeshaye. Ndio maana nakuambia mwana wa Mungu, hapo ulipo leo hii, mimi ninakuombea usiwe masikini. Ukiwa masikini itakuwa ni rahisi kuwa controlled na shetani. Shetani anataka kucontrol watu wajinga, watu ambao ni masikini. Kila mmoja anakimbia, anajitahidi kutoka kwenye umasikini. Kwa achana kabisa na dhana hiyo ya eti masikini ndio anaenda mbinguni, tajiri aende mbinguni. Sio kweli. Tajiri watakula vizuri hapa duniani, wataendesha magari mazuri, wataishi kwa starehe, mwisho wa siku utawakuta mbinguni. Sio kwa ni wacha Mungu wale. Biblia inasema fedha na dhahabu na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Bwana yupi? Tunamtumikia Bwana masikini? Tunamwabudu Bwana masikini? Kama ni hivyo basi kuabudu kwetu kutakuwa si chochote, kutakuwa ni bure kabisa. Yesu Kristo alikuwa ni tajiri wa kutupwa kuliko matajiri wa leo. Ninakushukuruni sana ndugu zangu, na asanteni. Tuko hapa kwa ajili ya kujifunza, kupata elimu, kupata maarifa, kupata ufahamu, kupata hekima zaidi. Asanteni sana.